بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 2 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Aqidatu Tauhid العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulifikia الفصل الأول في بيان معنى توحيد الربوبية وإقرار المشركين به، katika kubainisha maana ya tauhid ar-rububiyya na kadhalika ushahidi katika kitabu cha Allah kuwa washirikina hili jambo walilikiri na kulikubali. At-tauhid bimaanahu al-am, tauhid tukizungumzia maana yake inaoenea, yani inaoenea aina zote tatu za tauhid. Huwa i'tiqadu tafarrudi Allah ta'ala birrububiyyah wa ikhlasu al-ibadati lahu wa ithbatu ma lahu min al-asma'i was-sifat. Tulizungumza katika kikao kilichopita kosa wanalolifanya baadhi ya watu kukanusha vigawanyo vitatu vya tauhid, bali na kuingia katika ujinga mkubwa zaidi kwa kusema kuwa wanaosema kuwa tauhidi imegawanyika vigawanyo vitatu wamemgawa Allah subhanahu wa ta'ala mara tatu, au wamethibitisha uwepo wa waungu watatu. Na haya madai si ya kweli, na tuliyaeleza katika kikao kilichopita. Si ya kweli kwa sababu maana ya tauhid hii aliyoitaja al-Allama al-Fawzan hapa, ukitizama vizuri, i'tiqadu tafarrudi Allah ta'ala birrububiyyah, kuitakidi kuwa peke yake Allah subhanahu wa ta'ala katika ulezi, katika utendaji kazi wake, wa ikhlasu al-ibadati lahu, na kumtakasia Allah ibada zote wanazozifanya waja, wa ithbatu ma lahu min al-asma'i was-sifat, na kuthibitisha yaliyo yake katika majina na sifa. Je, hapa kumetajwa miungu watatu ama yote asikusudiwa Allah subhanahu wa ta'ala? Yote kusudiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hizi ndio tauhidi tatu zinazokusudiwa zikizungumzwa, na tutaeleza moja baada ya nyingine kwa dalili za Qur'an na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahuwa thalathatu anwa'. Tauhid iko namna tatu: tauhid ar-rububiyyah wa tauhid al-uluhiyyah wa tauhid al-asma' was-sifat. Wa kullu naw'in lahu ma'na la budda min bayanihi, na kila aina ya tauhidi ina maana yake, hakuna budi isipokuwa ni lazima ibainishwe. Liyatahaddada alfarqu baina hadhihi alanwa', ili iwe wazi na ionekane ile mipaka inayotofautisha baina ya hizi tauhidi tatu. Na mara nyingi tukumbushana kuwa unapotaka kumzungumza mwenzako na kumjibu katika makosa aliyofanya, ni wajibu juu yako kuwa na insaf, kuwa na uadilifu. Na si katika uadilifu kulazimisha jambo ambalo mtu haliitakidi. Si katika uadilifu kulazimisha jambo ambalo mtu haliitakidi. Kwa tuacheni wale ambao tumetuhumiwa kuwa twaitakidi kuna miungu watatu, tuwaelezeni huwa tukusudia nini tukisema tauhidur rububiyya, tauhidul uluhiyya, tauhidul asma wa sifat, tukusudia nini?
Sasa ukishasikiza haya maelezo kwa makini kabisa, kisha hukumu useme kuwa hawa kweli wasema kuna miungu watatu, moja itwa hivi, moja itwa hivi, moja itwa vile. Na ikiwa si hivyo, basi ni haramu kwako wewe kumtuhumu ndugu yako Muislamu kwa jambo ambalo hanalo. Tukisema tauhid ar-rububiyya tukusudia nini? فتوحيد الربوبية هو إفراد الله تعالى بأفعاله، نكمبكيشا الله سبحانه وتعالى kwa vitendo vyake. Bi an yu'taqada annahu wahdahu al-khaliq li jami'i al-makhluqat, kuitakidiwe kuwa Allah peke yake ndiye muumba wa viumbe vyote. Allahu khaliqu kulli shay, Allah ndiye muumba wa kila kitu. Wa annahu ar-raziqu li jami'i ad-dawabi wal adamiyyin wa ghayrihim, na kuwa Allah peke yake ndiye mwenye kutoa riziki kwa wanyama wote na wanadamu na wengineo. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, na hakuna mnyama yeyote katika ardhi isipokuwa riziki yake iko kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu malikul mulki والمدبر لشؤون العالم كله, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kumiliki ufalme wote, tena mwenye kupanga mambo ya ulimwengu yote. Yuwalli wa ya'zilu wa yu'izzu wa yudhillu subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala humpa uongozi anayemtaka na humtoa katika uongozi anayemtaka, humtukuza anayemtaka na kumdhalilisha anayemtaka. Alqadiru ala kulli shay'in, muweza wa kila kitu. Yusarrifu al-layla wan-nahar, ndiye anayepeleka usiku na mchana. Wayuhyi wa yumit, na yeye ndiye anayehuisha na kufisha. Kiufupi hivi vyote ni vitendo vya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Tauhid ar-rububiyya maana yake humshirikishi Allah katika vyote hivi, kuwa ni yeye peke yake. Tuelewana sijui hapo? Sasa nitawaambia yule anayethibitisha kuna mwenye kuumba asiyekuwa Allah. Unajua kama kuna watu wasema hivyo. Ukisoma katika Qur'an utakuta kuwa wale washirikina wa mwanzo ambao ametumilizwa kwao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Makuraish, walikuwa wakiitakidi ndani ya nafsi zao, kama tutakavyoona mbele, kuwa hakuna anayeumba isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka kufikia wanapoulizwa maswali Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallam, wala in sa'altahum man khalaqahum la yaquluna Allah, ukiwauliza nani aliyewaumba atasema ni Allah. Wala sisingizimi wala nsiambie mbona watajataja watu bwana, manake hili jambo ni mashuhuri lajulikana. Kuna bwana mmoja aitwa Ali al-Jufri, baadhi yenu labda mshamsikia. Mimi nimemsikia akisema kuwa mawalii wana uwezo wa kuumba pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yeye akathibitisha kuwa kuna wenye kuumba pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni shirkun fi rububiyya, ni shirki katika utendaji kazi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa kuwa aliyesema ni fulani na heshima yake kwa hao watu ni kadha, kwa hiyo hata akisema jambo la shirki kwa wao si chochote, wala alionekani kuwa ni kubwa hili, pamoja na kuwa anayeshirikishwa hawamtizami ni nani, Anayeshirikishwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, Allah khaliqus samawati wal ard. Lakini kwa kuwa fulani amezungumza akamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika hili jambo, basi ikawa ni kama nzi ametua kwenye pua, kafanya hivi, basi kitu kidogo tu hicho. Ndiyo maana mwakataa vigawanyo vya tauhidi. Kumbe nyinyi hata hichi cha kwanza pia mshafeli. Cha kwanza hiki mshafeli, mkathibitisha kuna waumba pamoja na Allah. Tena hili jambo alitetea, akasema waweza kuumba watoto katika matumbo yake, na mtu akisema ni uongo haya ninayoyasema ataibika. Kuna watu wasema muongo ile yamsingizia, bimaana wakubali kuwa anayesema hivi ni mushrik. Kwa hivyo shekhe wako hawezi kuwa amesema jambo ambalo ni kufur na shirk, si ndio? Taib, ukithibitishiwa kwa maneno yake kuwa amesema, utathibitisha kuwa ni mshirikina? Ikishathibiti kuwa kweli amesema kwa sauti yake, hapo hapo yageuka sema lakini wajua hakukusudia hivyo, lakini mbona tangu na mwanzo ulikuwa sema ni uongo? Mnifahamu ninachokizungumza? Na hivi ndivyo walivyo watu wa batil siku zote. Kuna wakati mmoja Masjid Ziwani pale nizungumza, nikasema kuwa msikiti wa matablighi kule Nidhamuddin kuna makaburi ndani ya msikiti wao na watu wafanye ibada pale ndani. Wajua wale hawaketi kusikiliza darsa hivi, walikuwa tukianza kusoma darsa wasimama waenda pale mwisho hivi, kisha wafanye tashghibi hivi, wafanye mazungumzo yao na nina fujo fujo pale. Ikiwa hawana mazungumzo, basi watatafuta tomato na vitunguu wakapike kule, wasumbue watu na harufu harufu hivi, koko koko koko, watu wasoma. Yani wao wako humo humo, yani hivyo, yani wafanya tashghib tu na nini na tashwish kwa watu. Sasa nilivyozungumza haya maneno kama hivi tumekaa hivi, nikazungumza haya maneno, akatoka ile bwana kule nyuma, na jambo limemkera sana, akaja mpaka mbele za watu akasema, we mrongo wewe, mbele za watu. Nani muongo? Mimi? Jazakallahu khairan. Ha, basi tuache tuendelee na darasa. Mimi muongo, tuache tuendelee na darasa. So kwa nini wewe muongo sana? Nasema hivyo, uongo huo. Naambia nishakubali. Nimekubali, si umeniita muongo, nishakubali. Haya, tuache tuendelee na darasa yetu. Basi siseme tena jamani. Akamaliza na fujo fujo lake akaondoka. Adhuri mimi nikiingia msikitini pale, vijana wametoa picha ya ule msikiti ndani mna makaburi. Unajua siku hizi hizi internet zina aibu hizi, si ati Photoshop, hiyo ni kweli na wao wajua, si ati hawajui. Basi kwa sababu pale mbele za watu washajulikana kwa hili jambo nilifanya la makosa, hawataki kuonekana wana makosa hayo. Basi ikabandikwa pale, huu ni msikiti wa Nidhamuddin na haya hapa makaburi, akataya atakayesema hakuna. Mimi nikaja nikazirarua zile karatasi, kazikunja kunja nikazitupa. Ah, mbona bwana unzitoa, yule jamaa amekuita muongo mbele za watu. Sasa wewe wafikiria mimi nitazungumza kitu ambacho sina uhakika nacho? Yaani mimi nije tu nimzulie mtu? Mimi nilikuwa najua yeye ndio muongo tangu na pale. Sasa nikae nishindane na mtu mjinga nianze muongo muongo wewe, muongo muongo wewe. Ah, wewe muongo, jazakallahu khairan bwana, anda zako. Mimi najua ninachokizungumza nini na sina shaka nacho kuwa hiki kipo. Kwa hiyo huyu bwana amethibitisha kuwa mawali waumba pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Akazungumza wazi kwa mapana na marefu. Sisi twasema hii ni shirkun akbar fi rububiyyah, ni shirki kubwa ambayo mtu akiitakidi yamtoa katika Uislamu katika masala ya rububiyya. Kwa hivyo hakuna anayeumba isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Qul illahumma malikal mulki tu'ti al-mulka man tasha وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. وني الله مالك الملك، mwenye kumiliki ufalme wote. Tu'ti almulka man tasha, wewe humpa ufalme umtakaye. Watanzi'u almulka mimman tasha, na humuondolea ufalme umtakaye. Watu'izzu man tasha, na humtukuza umtakaye. Watudhillu man tasha, na humdhalilisha umtakaye. Biyadika alkhair, khair yote iko katika mikononi mwako. Innaka ala kulli shay'in qadir, hakika wewe ni muweza wa kila kitu. Tuliju al-layla fi an-nahari wa tuliju an-nahara fi al-layl, huingiza usiku ndani ya mchana na mchana ndani ya usiku. Watukhriju al-hayya min al-mayyit watukhriju al-mayyita min al-hayy, ukatoa hai kutokamana na maiti na maiti kutokamana na hai. Watarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Haya hakuna mwingine anayoyafanya isipokuwa yeye peke yake. Na ndio maana ikifika karibu na mambo ya kurakura haya, mimi huambia watu, lakini watu wakaona kama ambaye huyu jamaa akili zake si mzima. Nawaambia hayo madebe yenu hayachagulii viongozi, ni vitendo vyenu ndio vinavyowachagulia viongozi. Ikiwa viongozi anayewachagua nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Qul illahumma malikal mulki tu'ti al-mulka man tasha wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Rabbi qad ataitani min al-mulki وعلمتني من تأويل الأحاديث. يوسف عليه السلام ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك. Jabari adui wa Allah muovu, lakini Allah ndiye alimpa ufalme kwa hikma zake, katika kaida aliyoiweka mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, wakadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dhan bima kanu yaksibun. Wallahi mimi sishangai ukiona kiongozi dhalim ujue raia ni madhalim, na ukiona kiongozi mwadilifu basi ni kwa wema wale raia. Wakadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'd. Salafu walikuwa wakisema kama takunu yuwalla alaykum, kama mlivyo nyinyi ndio viongozi wenu mtakavyowekewa. Kama takunu yuwalla alaykum, ikiwa ni wema Allah atawekea wema. Masahaba walivyokuwa wema Allah akawachagulia mbora katika wao nani? Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, akamfanya kiongozi wao. Wa hakadha. وقد نفى الله سبحانه أن يكون له شريك في الملك أو معين. الله amekanusha kuwa na mshirika pamoja na yeye katika ufalme au msaidizi. Kama nafa subhanahu an yakuna lahu sharikun fil khalqi warizq, kama vile Allah amekanusha kuwa na mshirika katika kuumba na kutoa riziki. Qala Allah ta'ala, hadha khalqullah faaruni madha khalaqa alladhina min duni, huu ni uumbaji wa Allah, basi nionyesheni wameumba nini hao wasiokuwa yeye. Hadha khalqullah faaruni madha khalaqa alladhina min duni. وقال تعالى أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه, au ni nani huyo ambaye atakupeni riziki nyinyi wanadamu kama yeye akizuia riziki yake, nani atawapa? Wallahi lau kama Allah ataizuia riziki yake, nani atakupa riziki? Subhanahu wa ta'ala. Subhanahu ma arhama. Allah ni mwingi wa rehma kwa waja wake, lakini pamoja na hayo atoe riziki yeye, aumbe yeye, afanye atakavyofanya, kisha kutokee kijitu kiseme kuna anayeumba pamoja na Allah. Hamkallah. Au kutokee mtu aje aseme kuna mwingine anayepasa kuabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah ndiyo anayetoa riziki. Wallahi wanadamu watakuwa na habari kubwa siku ya kiyama na Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala. Atoe riziki yeye, aumbe yeye, akupe anachokupa katika neema yeye, kisha wampelekea ibada asiyekuwa yeye.
Sallallahu alaihi wasallam. كما أعلن انفراده بالربوبية على جميع خلقه فقال الحمد لله رب العالمين. كما vile Allah ametangaza kuwa peke yake ndiye mlezi wa viumbe wake wote aliposema alhamdulillahi rabbil alamin, Mola mlezi wa walimwengu wote. Waqala ta'ala inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma istawa 'ala al-'arsh يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.